Matukio Live TV habari.
Kwa hiyo mgonjwa akishafika pale mapokezi kliniki, akishakaguliwa na kama akionekana kwamba tatizo lake linafaa kuja huku kwa upasuaji, then anakuwa referred jengo hili. Kwa hiyo akifika hapa, hichi chumba tunakiita preparation room au chumba cha maandalizi. Kwa hiyo akifika hapa ataangaliwa tena kama yuko fiti kwa ganzi na nini, na atapewa ganzi kwa vile wanyama wetu wengi wanakuwa na manyoya. Kwa hiyo inabidi anyolewe vizuri. Akishanyolewa anasafishwa, akishasafishwa na akiwa stable, akionekana anafaa sasa kwenda theater, ndo anaenda hicho chumba kinachofuata hapo. Ng'ombe, mbuzi, farasi, nguruwe hao ni wanyama ambao tunaweka kwenye kundi la wanyama wakubwa. Wanyama wadogo ni hawa pet animals, mbwa, paka, sungura na wengine.
Kamati yetu imetembelea Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na kama kamati inayohusika na elimu, lengo kubwa la ziara yetu ilikuwa ni mawili. Kwanza, kukagua miradi ambayo serikali imetoa fedha na ambayo inatekelezwa hapa katika chuo kikuu cha SUA. Lakini jambo la pili ni kujionea mafunzo kwa vitendo. Kama unavyofahamu, sasa hivi serikali yetu imeweka mkazo kuona kwamba wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu Tanzania na katika vyuo vingine watoke na stadi za maisha, ili wakitoka hapa badala ya kwenda kusaka ajira wakatengeneze ajira na wajiajiri wenyewe na waajiri watu wengine. Hicho ndio kitu kikubwa na ambacho tumejionea ni kwamba chuo hiki kwa kweli katika kila idara wamejipanga vizuri kuona kwamba wanafunzi wetu wanaopita hapa wanatoka na stadi za maisha, kuanza katika kilimo, katika udaktari wa wanyama.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama ambayo ni hospitali pekee ya kiwango hicho katika nchi yetu, ambako huwa tunapokea wagonjwa kwa maana ya wanyama wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu na kwa ajili ya kuja kutibiwa katika hospitali yetu kama sehemu ya rufaa. Yaani wakati madaktari wengine watakuwa wameona hayo magonjwa au hayo matatizo ya kiafya ya hawa wanyama hawawezi kuyamudu, wanaleta katika hospitali yetu. Na nishukuru kwamba haya tumekuwa tukiyafanya katika kutekeleza adhima kubwa ya serikali ya kuhakikisha kwamba ufundishaji wa vijana wetu unalenga zaidi kwenye mafunzo kwa vitendo, ili kuwapa ubunifu, ujasiri na ujuzi unaoweza kuwasaidia wao kujipatia kazi ama kwa kujiajiri, lakini hata pale wanapoajiriwa basi waweze kuwa ni wenye tija zaidi. Chuo chetu kinatilia mkazo, na nichukue hii nafasi kwa mara nyingine kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, lakini kuishukuru sana wizara ambayo leo iliwakilishwa na naibu waziri Bwana Kipanga ambaye aliandamana katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa msaada mkubwa unaoendelea kukipa chuo chetu ili kuweza kutekeleza hizi ndoto za serikali yetu.